Kwenye maisha hautazami kitu kilivyo, bali unakitazama vile ulivyo kulingana na yale mahitaji yako au mtazamo wako wewe. Sasa tazama, huu hapa ni mti. Mti huu ukiutazama ukiwa umechomwa na jua, kwa mfano kama hapo unavyoona nimechomwa na jua, utaona kivuli ndani ya mti huu. Lakini mti huu akiutazama mtu ambaye anahitaji kuni, maanake ataona ni kuni ndani ya mti huu. Lakini mti huu akiutazama yule ambaye anahitaji mkaa, maanake ndio mtazamo ambao atakuwa anauona katika huu mti. Lakini akiona mtu ambaye anahitaji dawa, maanake akiona mti ataona dawa ndani ya mti huo. Unaweza ukaona kwamba tunaweza tukatazama kitu kwa pamoja, lakini kila mmoja anatazama kulingana na ule uhitaji wake vile ambavyo anakuwa anahitaji. Maisha ndivyo yalivyo, kwamba siku zote usihukumu kitu ambacho kilivyo, bali endelea kukitafakari kwa kina, kwa sababu ni ule mtazamo wako ndo unafanya kitu ukitazame vile, kumbe unakuwa sio uhalisia wake. Usimhukumu mtu kama haujaweza kuwa naye karibu, kama haujajua vitu vingi kutoka kwake. Tuendelee kujifunza na tusichoke. Ila nakusihi uwe na mtazamo chanya kwa mambo yote ambayo unakuwa unafanya. Mimi ni Lackius.